Kuna vita inaendelea, kuna mashambulio yanaendelea, nao hawajui, na kila kitu kiko kimya, hakuna majibu, hakuna ndoto, hakuna unabii, hakuna kila, yani kuko kimya ulimwengu wa roho, lakini kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Usiwe mwepesi. Mungu ameshaanza kumlipa malipo duniani. Sio. Ayubu alitembea na rafiki zake, waombaji wenzake, wana maombi, wakamwambia Ayubu, sikiliza, umetenda dhambi, haiwezekani. Ayubu anajaribu kujielezea, alafu mbaya zaidi, ukikutwa na mabaya, funga mdomo. The way unavyojitetea, ukijielezea, hakuna falsafa utaitumia watakuelewa. Hakuna. Yaani utajaribu ingalau ukae uambie, sikilizeni, kaeni hapo niwaambie. Ayubu alikaa siku nzima anawaelezea. Wanafika mahala mmoja anainuka anasema, Ayubu, umetenda dhambi. Ayubu anaelezea, anaelezea, anaelezea. Baadaye Ayubu akasema, Bwana sikilizeni, msinisumbue. Akaamua kuachana nao. Kwa nini? Kwa sababu amejaribu kuelezea katika hali aliyonayo na aliyopitia, hakuna anayemwelewa. Na nikwambie hivi, unapokutwa na mabaya, unapokutwa na mambo magumu, usijaribu kumwelezea mtu, hakuelewi. Mwelezee Mungu wako, iongee na nafsi yako, iambie, nafsi yangu na vyote nilivyo navyo, lihimidi jina la Bwana. Tulikuwa na meli sawa, tulikuwa na kondoo sawa, tulikuwa na ng'ombe sawa, tulikuwa na watoto sawa, lakini vimeondoka. Tujikusanye upya tena, maana Mungu ana uwezo wa kugeuza uteka wa Ayubu. Leo natamka Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea rafiki zako, Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea ndugu zako, Mungu ageuze uteka wako. Utakapoanza kuombea waliopigwa, nasema Mungu ageuze uteka wako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, faida ya maombi ya kuombea watu wengine, namba 2, yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kuanza kutenda kwako. Yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kutenda kwako. Yanaanza kujenga. Unaweza usitendewe leo wala kesho wala kesho kutwa, lakini uwe na uhakika yanajenga nafasi nzuri ya Mungu kutenda kwako. Kwa hiyo unapoanza kuombea watu wengine, maana yake unajenga nafasi, unajenga nafasi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, yanawajenga watu wengine, yanawajenga watu wengine waweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Yanajenga watu wengine waweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Kwa hiyo maombi yako yana maana. Kuna watu watasimama kwenye wokovu tu kwa sababu ya maombi yako. Na hiyo ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia Petro, shetani ameniomba. Mungu ndo anasema. Yaani shetani kaenda kwa Yesu. Anamwambia Yesu, wewe una wanafunzi wako? Ninawaomba. Alafu zaidi sana namuomba Petro, namuomba na Yakobo, namuomba na Yohana. Nataka niwapepete kama ngano. Imagine shetani anakwenda kuomba kwa Yesu. Namuomba mama fulani na mama fulani kwenye ile kanisa, nataka niwapepete kama ngano. Alafu kwenye hilo kanisa hawajui kwamba kuna watu maombi yamepelekwa wapepetwe kama ngano.
Alafu kanisa linasimama against na hao watu wanasema kuna mambo mama fulani na mama fulani wamefanya ya silini, Mungu amewaibisha. Kumbe ni project kati ya Yesu na Shetani. Kuna project inaendelea. Ameomba wapepete, yani unaweka kwenye ungo, Kuna wengine mko kwenye ungo lakini udondoke chini. Unapepetwa, alafu mpepetaji yeye mwenyewe haruhusu uanguke kwa sababu shida yake ni kukupepeta. Unapepetwa Januari mpaka Disemba. Unapepetwa miaka mitatu, miaka minne, unapepetwa tu, unapepetwa tu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mpango wa kuzimu, nasimamisha project zote kwenye ulimwengu wa roho zinazoendelea dhidi yangu, dhidi ya taifa, dhidi ya kanisa, dhidi ya familia yangu. Sema nasimamisha kwa damu ya Yesu. Ameomba awapepete kama ngano. Sasa Yesu anamwambia nani? Anamwambia Petro. Anamwambia Petro, sikiliza, Shetani ameniomba baadhi yenu awapepete kama ngano. Ila Yesu anamwambia hivi, Petro, nimekuombea. Haleluya. Anasema nimekuombea ili imani yako isitindike. Sasa na wewe Petro, sasa waombee na wenzako ili wasije wakapepeteka. Ingawa ameomba sijamkatalia, kama ambavyo ameomba kwa Ayubu hajamkatalia, aliruhusu, lakini Mungu alibaki kwenye engo moja, akakaa na Ayubu akasema, Ayubu kaa sawa sawa, kuna project inaendelea na lazima tuimalize project, na mwisho wa siku mahesabu yatatokea. Na nikwambie hivi, kama unamcha Bwana, lolote litakalotokea usiende kushoto wala kulia, nenda msalabani, kimbilia kwa Bwana, kaa na Bwana, mtupigie Bwana. Usiende kusema acha nitafute mganga wa kienyeji, wokovu hauwezi tena, makanisani nimeenda sijapata msaada. Mkimbilie Bwana, kimbilia msalaba. Kuna watu wamekuomba wakupepete kama ngano, na Yesu hakuwazuia. Yesu aliwaachia kwa sababu akijua Yesu kwamba wewe unamtegemea, wewe unamtumaini, na atawaonyesha kazi iliyothabiti kwamba umeumbwa na amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Na nikwambie, kila aliyeokoka ni mali ya Yesu. Kama hujaokoka basi ni leo lazima uokoke, na kama umeokoka usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, kaa katika njia ya Bwana. Na nikwambie hivi, itapita asubuhi, utapita mchana, itapita jioni, atakuja mfalme Dario ataita, Danieli mtu wa Mungu, je, umeokoka? Watashangaa kusikia sauti yako tena. Nasema kuna watu sauti zao zinarudi kwenye chati tena, kuna watu biashara zao zinarudi kwenye chati tena, kuna watu maisha yao yanarudi mahali pao tena, kuna watu unarudi mahala pako tena. Walicheza na siku zako, walicheza na maisha yako, walicheza na watoto wako. Mungu anakurudishia miaka yako iliyoliwa na tunuto na polale na madumado. Nasema ni jioni ya leo, Bwana atengeneze njia mahala pasipo na njia. Israeli walitembea wakiwa wanaelekea kwenye bahari, kwenye nchi ya ahadi, wakutana na bahari ya Shamu. Ukikutana na bahari ya Shamu, usibadilishe mpango, usibadilishe mawazo, usiende kuanza nimetenda dhambi. Hapana, Mungu yukujaribu ili akuone unampenda, lakini kwenye bahari ya Shamu hiyo hiyo njia itakapatikana. Nasema njia yako ipatikane. Niko leo kutengeneza njia, njia ipatikane, njia ya kazi ipatikane, njia ya biashara ipatikane, njia ya uponyaji wa familia yako ipatikane, njia ya maisha yako ipatikane. Leo niko kwa ajili ya kutengeneza njia mahala pasipo na njia. Bwana atengeneze njia kwa jina la Yesu. Alitengeneza njia jangwani, sembuse wewe. Alitengeneza njia bahari ya Shamu, sembuse wewe. Alitengeneza njia mto Yordani wakapita, sembuse wewe. Nasema ni saa ya kupita. Lazima upite mwaka huu, lazima ufanikiwe mwaka huu, lazima ule unono wa nchi mwaka huu. Kwa nini? Bwana amekusudia mema. Nasema Bwana Amekusudia mema. Nasema Bwana amekusudia mema, na Bwana akikusudia mema, hayupo mwanadamu, hayupo mzee, hayupo kijana, hayupo mtawala, hayupo yeyote ana uwezo kuzuia mpango wa Bwana. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Mungu alishasema ndio. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Alipokuwa amewamba mtini katika maumivu makubwa, alipaza sauti yake akasema imekwisha. Natangaza iishe kuanzia sasa. Ile kansa iishe kuanzia sasa. Yale magonjwa wakati wa siku iishe kuanzia sasa. Nasema ule ukimwi uishe kuanzia sasa. Ule umaskini uishe kuanzia sasa. Ndoto mbaya ziishe kuanzia sasa. Kukosa kazi kuishe kuanzia sasa. Hali ya mateso iishe kuanzia sasa. Hali ya kulogwa nasema iishe tangu sasa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Aha, kumbe unapoomba maanake unajenga nafasi ambayo hiyo nafasi au unawajenga wengine waweze kusimama katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, Mungu akufanikishe, Mungu akupiganie, Mungu akushindie, Mungu aifunue kesho yako, Mungu akuonyeshe unakoelekea, Mungu akupe picha ya kule unakokwenda, Mungu akupe taswira ya pale ulipo. Nasema Mungu akupe picha ya kule unakokwenda. Leo naondoa adui zako aliyosema hutafika. Nasema utafika kwa jina la Yesu. Kuna walioapa wakasema hutafika. Kuna walioapa wakasema hutainuka. Kuna walioapa wakasema hutafanikiwa. Mimi naondoa viapo vyao, nami nasimama. Wewe ni mtu, nami ni mtu. Wewe ni kuhani, nami ni kuhani. Wewe ni watumishi wa shetani, nami ni mtumishi wa Bwana. Nasimama katika zamu yangu katika jina la Yesu Kristo. Nasema utavuka, nasema utafanikiwa, nasema utainuka, nasema utafanikiwa, nasema utakwenda kwenye hatima yako. Hebu sema nitakwenda, sema nitafanikiwa, sema kuanzia sasa wale wote walionizuilia hatima yangu, maisha yangu, achia kuanzia leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya ngapi hiyo tumeanza, tumeingia? Tunaingia faida ya nne. Faida ya nne inasema hivi: yanaponya na kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Faida ya maombi ya kuombea watu wengine, yanaponya na kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Yanaponya na kufungua watu wengine waliofungwa na nguvu za giza. Unapoanza rekapaya mandoromo shandiriaba erakapaya mandiria mandoromo shandiriaba iriamakapaya mandiria mama mama, na ilete Tanzania katika mikono yako Bwana. Ni nchi yako Bwana, umeiteua kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, ambayo ina zaidi ya watu milioni 60 katika jina la Yesu, na zaidi ya makabila 120 katika jina la Yesu, na zaidi ya mikoa 31 na zaidi ya wilaya 120 na kadhaa. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo iinue Tanzania, ionekane katika mataifa, ionekane duniani kwa damu ya mwana. Unapoanza kuomba hivyo, Mungu anaanza kuachilia uvuvio ndani yako. Unaanza kushuka mpaka chini sana, unaishika misingi ya Tanzania, alafu unainuka na Tanzania. Unapoinuka na Tanzania, Tanzania ikiinuka na wewe unainuka. Tanzania ikiinuka na biashara yako inainuka. Tanzania ikiinuka na uchumi wako unainuka. Leo naamuru kuanzia sasa tuikamate Tanzania kaskazini na mashariki na magharibi, na tuinyanyue juu mbele za Bwana. Na kuambia Tanzania ikiinuka, biashara yako inainuka, wanao wanainuka, kazi yako inainuka, na kila ufanyalo linafanikiwa. Haleluya. Tarehe 5 tutakuwa na maombi kabambe hapa ya kuiombea Tanzania. Tutashuka kwenye misingi ya Tanzania. Maandiko yasema mwenye haki Biblia inasema mwenye haki atafanya nini kama misingi imeharibika? Yawezekana ni mwenye haki kabisa, lakini unakaa kwenye eneo ambalo misingi yake ilishaharibika. Mchungaji, mimi nashangaa, nimetoa sadaka, nimetoa hiki, naomba Mungu anisaidie kwenye biashara yangu, nashangaa biashara yangu haifanikiwi. Huwezi kufanikiwa ingawa umetoa sadaka, ingawa ni wewe ni mwaminifu, umemwita mchungaji akaomba kabisa, akamwaga na maji ya upako na maji ya baraka na vyote, lakini kama misingi ya mahala hapo imeharibika, mwenye haki hawezi kufanikiwa, mwenye haki hawezi kuinuka. Lakini Mungu ametoa maelekezo, ametoa maelekezo kwa ajili ya mtumishi wake. Ni saa ya kushuka kwenye misingi ya nchi ya Tanzania, alafu tutaifumua vizuri sana, alafu tutajenga upya. Utaanza kuona wasio na kazi wanapata kazi, wasioolewa wanaolewa, walio wagonjwa wanapokea uponyaji, walioteswa wanafanikiwa tena, wenye kusafiri mtasafiri. Jiandae kama una passport na wewe una maono ya kusafiri nje ya nchi, huu ni mwaka wako. Mungu atafungua milango namna hii, itafunguka milango mbele yako. Utashangaa biashara ndogo unayoifanya inakuwa kwa spidi na kwa muda mfupi. Nini? Milango imefunguka, watu watamiminika kwako kuja kununua bidhaa kwako, fedha itaanza kujaa, mahusiano yako na mataifa mengine yataanza kupanda. Utaanza kusafiri kwenda China, utaanza kusafiri kwenda Dubai kufuata mzigo, utaenda misho ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu milango imefunguka. Na ni maombi yangu taifa la Tanzania.